Umefika wa sisi kama wananchi pia kuweza kukubali kuwachagua na kuwapa nafasi wale wenzetu ambao hawako kwenye vyama ambao vimezoeleka, ambao wamesimama. Kwa hivyo farasi si wawili, farasi ni kila mtu ambaye amejitosa kwenye ulingo wa siasa, anataka kura kwa mwananchi. Wote hawa wako kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta kura.
Muhimu tuangalie manifesto ya mtu kuliko kuangalia mtu mwenyewe ama ukubwa wa chama alonacho, kwa sababu manifesto ndio gurudumu la maendeleo, litazingatia pembe nne za manifesto. Ikiwa tutachagua kiongozi kupitia chama, tuangalie kiongozi mwenye maadili mwanzo mazuri ya kijamii, na vile vile pia utendakazi wake, amekuwa akifanya nini nyuma ili aweze kutushawishi sisi kama wapiga kura, vile kwamba waliosimamishwa na vyama wawe watapewa nafasi kubwa kwa ajili wamesimamiwa na vyama. La, nadhani huo si mtizamo mzuri ambao twastahili tuende nao.
Ni vizuri tukiweza kutafuta mtu ambaye kwamba sio hawa ambao tunawafahamu na tunawajua, itakuwa ni vyema, lakini ule mtu ambaye kwamba ameweza kujenga ama ameweza kutengeneza project. Ni la kusikitisha kwamba sisi wa Kenya twenda pale pale, tukitoka huku turudi kule kule, lakini sisi tuangalia wale ambao kwamba ni maarufu.